Time tayari imeshakuwa ni talk of the town, na hii ni biashara, na hii kama manager, kama wakala, naona hii ni hela, umeelewa? Kwa hiyo akawa anaweka more pressure kumuengage Kibu Denis.
Ndio. Kibu Denis.
Kwa hiyo akawa anaenda mpaka na baadhi ya viongozi wa Simba, anaomba amsimamie mchezo, anaanza kuongea kuhusiana na biashara ya Kibu kabla hajakuwa authorized na Kibu mwenyewe. Can you imagine?
Ndio.
Yaani bado mchezaji haja kuengage per se, bwana mimi nisimamie nifanyie hivi, tayari akawa ashaanza kujiongeza. Of course ndio technique za biashara.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Akafanya hivyo. Baada ya kuona Simba wanielewi na wananitambua mimi tu, akahamia upande mwingine kutafuta masoko sehemu nyingine bila ruhusa ya mchezaji.
Ah, sehemu nyingine. Ah, ndio.
Unaelewa eh? Kwa hiyo akajua kama this is business, mimi naweza nikamshawishi mchezaji ikija ofa nzuri, mimi nikimwambia kuna
Mguu pande
Mguso wa mchaka mchaka Jaramba, bado tupo na wewe msikilizaji, na sisi tunaendelea kuyamulika yale ya kimichezo. Juma hayo tayari amesema hapo kwamba mgeni wetu tayari amefika, Yazidu Rashid, ambaye yeye kwanza anajitambulisha kwa uzuri kweli kweli, manake huku mwanasheria, huku meneja, yani inakuwa ndivyo sivyo, huku kuna mastermind naye pia meneja, yani Kibu azua balaa kweli kweli.
huku wa meneja bwana,
Lakini leo tuliwaahidi wasikilizaji wetu kwamba hili swala la Kibu leo tunalifunga kwa sababu bila shaka kuna mambo mengi mazuri ambayo toka alivyotoka katika ardhi ya Tanzania kwenda kule Norway kuna mawasiliano ambayo umeyafanya. Naomba sogelea maiki vizuri Yazidu ili tuweze kuzungumza kweli kweli, manake mambo ni mengi, mambo ni mazuri, na naomba kwanza jitambulishe mwenyewe wakusikie wasikilizaji wetu.
Okay. Mimi naitwa Rashidi Yazidu, jina maarufu sana kwenye mambo ya mpira ya Yazidu.
Naam. Ndio.
Napatikana pia kwenye social media, Instagram account Yazid Alpha.
Ndio. Kibu umefahamiana naye vipi? Kwanza tuanzie hapo, alafu haya mambo mengine yaendelee kuchukua nafasi. Karibu sana Yazid.
Asante. Kibu kwanza, kabla sija mara ya kwanza nimeanza kumfahamu kwenye mpira kwa sababu mimi mtu wa mpira, nafuatilia mpira akiwa ni mchezaji na kwenye Premier League, na kwa mfahamu wangu wa kwanza ni kupitia mpira kabla sijaanza kufanya naye kazi.
Na ndio.
Nimeanza kumfahamu kama professional football player akiwa anacheza Premier League Tanzania
Wakati yupo Mbeya City ama wakati yupo Simba?
wakati yupo Mbeya City.
Ndio, okay.
Ehe. Hapo nimeanza kumfahamu kama yeye bila kuwa na biashara wala bila kuwa na mahusiano yale ya kazi.
Ndio.
Lakini baadaye alipotoka Mbeya City sasa kutaka kusajiliwa kwenda Simba, kwenye ule mchakato wa usajili wake, mimi ndo nikaanza sasa kumfahamu kikazi.
Ndio.
Kwa maana at the time alikuwa anasimamiwa na wakala wake mmoja anaitwa Jamal Barasi.
Ndio.
Kwa wakati huo yeye ndo alikuwa anamsimamia. Kwa hiyo Jamal Barasi mimi aliniomba nisimamie masuala ya Kibu kwenye upande wa sheria wakati ya ile deal la kwanza kwenye facilitation yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilisimamia upande wa sheria pekee. Na mimi ni mwanasheria, yes.
na wewe ni mwanasheria. Ndio.
Kwa hiyo nikasimamia upande huo tukamaliza, na mimi nikalipwa as such. Sikuhusika kwenye negotiation za maslahi sana, yani mimi nilikuwa tu ni upande wa mikataba, upande wa legal zaidi. Kwa hiyo tukamaliza ile deal, then mahusiano na Kibu na mahusiano na Jamali yaliendelea. Baada ya hapo tukawa tunaendelea kuwasiliana kawaida, lakini hakutokea kazi nyingine katikati. Baadaye Jamali alisafiri, alipata kazi nje ya nchi, ikabidi ikamlazimu kusafiri, na akaniambia kwamba bwana, ndugu yangu, kwa kutokana na majukumu mapya niliyopata ya kazi, mimi nitashindwa kuendelea kumsimamia mchezaji, na kwa jinsi ninavyokuona wewe na unafanya management ya wachezaji wengine hapa mbali na sheria, basi wewe endelea naye huyu.
Ndio. Ndio.
Elewa, endelea naye, mimi nakuachia, endelea naye. Kwa hiyo mimi Jamali akaniachia kumsimamia Kibu, na Kibu analijua hilo na yeye alikubali. Basi nikaendelea tena mahusiano ya Kibu as manager. Sasa nikawa na play both kwa sababu inawezekana. Watu ndio wanajiuliza inawezekana vipi mtu mwanasheria alafu manager? Inawezekana. Hata Ulaya kuna wanasheria wengi ambao ni ma manager, ma stock managers. Take an example, mwanasheria wa Ozil ni mwanasheria wake lakini ndio wakala wake, ndio ana manage kata na kampuni inasimamia management ya nani, na sio yeye tu, wachezaji kadha wa kadha unaweza kufanya follow up.
Okay. Sawa. Hiyo imeeleweka. Hiyo imeeleweka vizuri kabisa. Wewe na Carlos Mastermind.
Sijamalizia process kwa swali jingine kabla sijamalizia hiyo story.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo baada ya nani? Baada ya Baada ya hiyo biashara ya mwanzo of course ya kwenda Simba, biashara ya pili ilikuwa sasa ni kwenye dili mpya hii.
Ndio.
Wakati huo Carlos yupo lakini hajakuwa na mahusiano na Kibu Denis bado, wala hajamfahamu, umeona?
Ah, ndio, okay.
Ehe. Kwa hivyo kwenye hiyo biashara ya pili sasa ndio Kibu sasa akaniambia, kaka, tukafanye mazungumzo na Simba kuhusiana na hii next, kwa sababu alipigiwa simu na viongozi wa Simba kwambia, bwana, sasa tunataka tu extend mkataba, njoo tuongee, njoo tuongee ofisini.
Ndio. Naam. Sogelea mic kidogo. Ndio.
Akaniambia mimi na msimamizi wangu, umeona, siwezi kuja mimi, atakuja yeye. Wakawa na insist uje wewe. Akaniambia hapana, yeye ndo kila kitu, yeye ndo mimi, kimsikiza yeye, mimi ninachokitaka yeye anajua, aje yeye. Kwa hiyo akaniintroduce kwa viongozi na yeye ndo alitoa namba yangu kwa viongozi wanitafute mimi.
Kwa viongozi.
Of course na wakawasiliana na mimi na mimi nikafika ofisini.
Ndio.
Mara ya kwanza nilienda mimi mwenyewe nikazungumza, lakini ile discussion ya kwanza haikukamilika, hatukufikia mwafaka.
Ndio.
Tukafanya meeting tena wakati mwingine ambapo sasa tulienda wote na mchezaji. Still Carlos hayupo bado, hajaanza ku any engagement na Kibu Denis.
Hayupo. Ndio.
Kwa hiyo mara ya pili tukafanya discussion, ilikuwa ni mwaka jana August, discussion ya kuextend huo mkataba na tukafikia mahala ambapo sasa tushajua maslahi ni haya kwenye signing on fee na kwenye salary haya, unaelewa?
Okay.
Lakini tulipokomea hapo, kiongozi akasema mimi nasafiri, na yeye ndo alikuwa ni necessary party to facilitate ile transfer, yani kukamilisha.
Kiongozi gani huyo?
Siwezi kumtaja jina.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo akasafiri, lakini alivyosafiri akasema mimi nitarudi tarehe 25.
Ndio.
Tarehe 25 nikija tutamaliza hii biashara, kwa sababu tulikuwa tushamaliza na mchezaji alikuwa ashakubali kulingana na maslahi yale yaliyokuwepo pale. Tarehe 25 aliporudi hakututafuta kwa bahati mbaya, unaelewa?
No.
Mimi I was too anxious, nikamwambia mchezaji, kiongozi alisema tarehe 25, leo tarehe 27, mtafute twende, pengine amesahau wala na mambo mengi. Akaniambia kaka, acha watatutafuta, unaelewa?
Okay.
Kwa sababu alishaahidi atatutafuta, atatutafuta. Unfortunately hatukutafutwa wakati ule. Kipindi kile kikaenda August mpaka tukaja dirisha dogo, tunasubiria simu, hatukutafutwa.
Okay.
Unaelewa? Yet no Carlos involved in the deal. Tukaenda mpaka sasa inafika dirisha linakaribia kuisha sasa. Unaelewa? Yaani ule nani wakati huu tunazungumzia hii August inakaribia, tuseme sasa kwenye huu mwaka umeshapinduka, tuko kwenye Machi tunaitafuta Juni, end of the season. Sasa tayari miezi 6 ile iliyobaki kwenye mkataba imeshafikia, ina maana mchezaji anaruhusiwa kufanya open negotiation na vilabu vingine.
Yeah.
Sasa pale bado ikawa bado hatujatafutwa. Kwenye miezi mitatu ya mwisho sasa ndo tukaanza kutafutwa na viongozi wa Simba tuje tufanye biashara, na hapo ndipo Carlos alipoibukia.
Yeah.
Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo alishaona potential na uzuri, naye kuna wachezaji ambaye naye anawasimamia pale Simba, kupitia hao akawa anauliza taarifa za Kibu.
Yeah.
Vipi? Meneja yake nani? Wakala wake nani? Unaelewa? Kwa hiyo wale wachezaji wamuuliza hawanifahamu mimi. Wakamwambia bwana Kibu hana wakala.
Yeah.
Kwa hiyo Carlos akaona pa upenyo wa kwanza kumuengage Kibu, kumshawishi amsimamie.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa pale ndo akaanza kumtafuta na kumwomba amsimamie.
Okay. Ah, Carlos ndio alimtafuta Kibu mwenyewe.
Wakati huo mwenyewe akumwomba amsimamie.
Ndio.
Wakati huo Kibu mimi alikuwa aniambia kinachoendelea, kwa sababu alikuwa anaona tu ni kama, lakini Kibu akumkataa moja kwa moja kwa kuona aibu kwa bwana, hapana, mimi na msimamizi wangu.
Kinachoendelea.
Of course he doesn't view me as wakala per se, lakini of course I'm playing the part of management, umeelewa? Kwa sababu nafanya so many stuffs relating to Kibu.
No.
That's why I'm calling myself a manager, not a lawyer, kwa sababu those duties hazifanywi na wanasheria, si unanielewa? Hata kwa logic, unaelewa?
Na duty pia hizo utatuambia pia hizo duty zingine ambazo.
Okay, umeona? Kwa hiyo sasa baada ya kuona ile Carlos ana insist more kwenye kumuengage Kibu na anaona time tayari imeshakuwa ni talk of the town na hii ni biashara, na yeye kama manager, kama wakala, anaona hii ni hela, umeelewa? Kwa hiyo akawa anaweka more pressure kumuengage Kibu Denis.
Ndio. Kibu Denis.
Kwa hiyo akawa anaenda mpaka na baadhi ya viongozi wa Simba, anaomba amsimamie mchezo, anaanza kuongea.
Kuhusiana na biashara ya Kibu kabla hajakuwa authorized na Kibu mwenyewe. Can you imagine?
Ndio.
Yaani bado mchezaji haja kuengage per se, bwana mimi nisimamie nifanyie hivi, tayari akawa ashaanza kujiongeza. Of course ndio technique za biashara.
Ndio.
Umeelewa? Akafanya hivyo. Baada ya kuona Simba wanielewi na wananitambua mimi tu, akahamia upande mwingine kutafuta masoko sehemu nyingine bila ruhusa ya mchezaji.
Ah, sehemu nyingine. Ah, ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo akajua kwamba this is business, mimi naweza nikamshawishi mchezaji ikija ofa nzuri, mimi nikimwambia kuna
Tuweke kitu sawa hapo kwamba kwenye mchakato wa ku negotiate deal mpya na Simba ulisimama wewe,
Ndio. Ndio.
ndio.
na behind your back, wakati deal ya Simba imekwisha fanyika, Carlos akaanza kutafuta malisho sehemu nyingine.
Of course.
Ambayo mligundua ni sehemu gani pia?
Nilitaka hiyo iwekwe kwenye rekodi watu waelewe.
Yeah, kabisa. Uko vizuri Jeff. Safi. No.
Umeona? Kwa hiyo hiyo akawa tayari amesha. Sasa kuna such extent alifikia mpaka mchezaji akaona sasa, unajua business au jamaa anapambana sana na analeta offer. Umeelewa eh? Ndio ikabidi mchezaji aniambie sasa. Ndio akaanza kuniambia kuhusu existence ya Carlos. Kaka, sio kaniita nyumbani, bwana ukipata muda pitia nyumbani kwangu. Nikapita kwake tukaongea, ndo kaka bwana kuna moja, mbili, tatu, nne, tano.
Na hiyo ofa ilikuwa ndani ya nchi ama nje ya nchi hiyo ofa?
Yeah.
Hiyo ofa ya hiyo club
Aliko
At that time ilikuwa ya ndani.
ya ndani. Ah, basi sawa.
Umeelewa eh?
Tayari nishaifuatilia hiyo klabu na naijua pia.
Haya, hamna neno.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia sasa kuhusu Carlos na existence yake. Mimi to be honest, I was not very much pleased. Umeelewa eh? Kwa sababu kwenye management, and this is business, I was not very much pleased.
Ndio.
So naona, this is easy deal. Mimi naweza kuifanya, mimi naweza kuimaliza. There's no need for Carlos.
Ndio. Yeah.
There's no need for anyone. Mimi nilichomwambia kama kuna mtu yote anataka kumanage au kuna mtu mwingine anataka kusimamia, afu mimi nikarudi kwenye position yangu ya wanasheria, basi akutafutie dili za nje tu.
Kukusimamia. Ndio.
Hapa ndani niachie mimi. Mimi sina connection nje ya nchi.
Ah. Oh, ndio.
Elewa eh? Akusimamie tu upande huo. Na tulijaribu kufanya na watu kadhaa kama wawili kabla hata huyo Carlos, ambao Kibu aliniambia, nikaambia wape mandate.
Ndio. Ndio.
Tukawapa mandate na tulikuwa tunashirikiana nao.
Ya dili la Misri lile.
Dili la Misri na dili nyingine pia ilikuwepo.
Falme za Kiarabu huko. Ndio.
Exactly.
Naam.
Kwa hiyo hiyo akatoa mandate, lakini ilikuwa kila kitu ndo ananiambia na mshauri, tunafanya pamoja, yani we work together.
Ndio.
Unaelewa eh? As a team. Kwa sasa baadaye akaniambia kaka, sijui Carlos anaendelea kumshawishi na ku keep pressure on the player. Akaniambia kaka, inabidi tufanye kikao cha pamoja. Umeelewa eh?
Okay.
Kwa sababu that time Carlos alikuwa timu ikicheza Simba, anaenda uwanjani as a Simba fans na nini, baada ya mechi anaenda kukutana na mchezaji. Akianza akamuita afu ana cha kuongea. Anamuita afu ana cha kuongea, anataka tu aonekane yuko around the player.
Okay.
Anapiga picha na mchezaji, anaweka kwenye mtandao wake wa kijamii, mchezaji wangu. Bado hajapewa authority, bado hawana mkataba na mchezaji na hana consent.
Kwa hiyo Carlos alikuwa anajipendekeza kwa Kibu.
Anazungumza. Kwa hiyo alikuwa anajipendekeza. Kwa hiyo akafanya yale mahusiano so close. Lengo ni kujipromote.
Ndio.
Unajua mimi kwenye upande wa management wa wachezaji sija, I mean sija, sijui nisemeje, mbawa zangu bado ndogo.
Ndio. Ya.
Umeelewa eh? Kwenye career ya management ya wachezaji ndio naanza. Lakini kwenye career ya sheria, sport lawyering ni senior.
Ya. Ya.
Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia hiyo loophole kujitengenezea kwamba aonekane Kibu hana management na yeye ndio manager wa Kibu.
Eh. Ndio.
In fact,
Yazidu, sorry kidogo. So, wakati tunakwenda vizuri mkali.
Mdogo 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 mdogo, ndio.
Haya makubaliano yako na Kibu yalikuwa yako documented kwamba tayari, ama haya yalifanyika tu kirafiki, kwa maana ya mazungumzo tu ya kawaida kwamba utanisimamia?
Ya mazungumzo tu ya kawaida. Hakuna hakuwa na mkataba maalum.
Okay.
Hata hayo ya sheria pia hakuwa na mkataba maalum.
Maalum. Ndio.
Tunazungumza kwa mdomo tuna sababu mimi with experience ya hapa Tanzania kwenye management ya wachezaji nimegundua most of the senior players hawataki mikataba. Yaani hataki kwamba uwe na mkataba naye hivi binding.
Ndio.
Sisi tukiweka mikataba mara nyingi inatufavor sana sisi, umeelewa eh? Against them. Sasa hawataki kwa sababu 10% ni ndogo, ukimwengage mtu kwenye mkataba uchukui 10% kaka.
Na wachezaji wa kibongobongo hawataki hizi 10% hizi.
30 au 40.
Oh, parefu sana.
Umeelewa? Bila engagement ndio unachukua 10%. Bila engagement, bila mkataba. Sababu kwenye mkataba kuna vitu itabidi nawe umfanyie mchezaji.
Sasa ulikuwa unaendelea pale kwamba mchezaji alisema kwamba mkutane wote kwa pamoja. Mlikutana wote kwa pamoja ama hamkukutana?
Tulikutana kwa pamoja.
Wewe, Carlos, Kibu, nini kiliendelea hapo?
Kwa hiyo tulipokutana sasa, Kibu akamintroduce Carlos. Wakati huo sasa Carlos ananifahamu mimi, ashapata taarifa kutoka kwa watu wa Simba kwamba huyu anasimamiwa na fulani, ndio maana akashindwa kupenetrate tena, ikabidi akubali matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, anafanya kama msaada tu kumpromote Kibu ili aone somehow hata kama akifanikiwa kwenye deal lake atanikumbuka kwa chochote, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa anafanya hivyo, lakini sasa ilipofikia hatua ya kukutana, anasema mimi naona nyinyi wote kaka zangu wote mnanisaidia lengo hili moja, kwa sababu na mimi nilikuwa sina mkataba naye exclusive kwamba nitafanya kazi naye mimi tu, haruhusiwi kufanya kazi na mtu mwingine yoyote, ilibidi nikubali, si unaelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu mimi nasimamia kwenye maslahi yangu as far as ananilipa. Mimi ninachotaka ni hiki.
Okay.
It doesn't matter umemuongeza nani au nani au nani, mimi malipo yangu nataka vile vile tulivyokubaliana, hayo affected.
Okay.
Kwa hiyo niendelee nisimamishe.
Malizia tu summarize hapo ili tuangalie sasa hili baada ya hili jambo kutokea na maendeleo mengine. Maelezo yanajitosheleza.
Haya, kwa hiyo baada ya kuzungumza pale akamwambia bwana, akamintroduce bwana, huyu ni Yazid, huyu ni mwanasheria wangu na huyu ni msimamizi wangu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh? Na yeye mwenyewe akasema ndio meneja wako, kwa maneno yake Carlos. Kwa mantiki hiyo ndo meneja wako, kwa sababu yeye anakusimamia kwenye mambo ya sheria na kwenye mambo mengine ya mpira kwenye timu.
Oh.
Ndio meneja wako.
Oh.
Alikiri mbele ya mchezaji tukiwa kwenye meeting. Of course hapo bado hajakuwa na mahusiano yoyote. Si unaelewa eh? Na mchezaji. Akamwambia ndio hivyo kaka, kwa hiyo na wewe naona unajitoa kwenye kunisaidia na una nia njema na mimi. Mimi nimeona niwakutanishe ili mshirikiane tufanye kazi kwa pamoja. Umeelewa eh?
Ndio.
Mimi sitakuacha. Sababu mwanzo yeye alichomwambia, hata yeye mwenyewe alimwambia Kibu, wewe mimi sijakutuma ukafanya mazungumzo na yoyote, wala wewe mimi sina mahusiano na wewe, sio wakala wangu, sio meneja wangu.
Ndio.
Umeelewa? Lakini unachokifanya ni kitu kizuri. Lakini kaka naye hapa, umeelewa? Mimi sina naye mkataba naye kwamba ni wakala wangu au ni nani, umeelewa? Lakini naheshimu ananisimamia kwenye mambo ya sheria na mambo yangu mengine ya kwenye timu ya mpira.
Ndio. Yeah.
Huyu ni mtu muhimu sana kwangu na mheshimu sana. Na wewe kwa sababu umeshajitoa, basi mimi niwakutanisha wote mfanye kazi pamoja, umeelewa eh?
Pamoja. Ndio.
Mfanye kazi pamoja. Wakati huo kulikuwa kuna dili ya upande mwingine inaendelea ambayo yeye alikuwa na engineer, yani yeye alikuwa anaisimamia hiyo dili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia ile dili akaona hapa there is a possibility, mimi bado sijasign Simba, huenda Simba wakashindwa kunisign ku meet my needs, nikaangukia upande wa pili nikimkataa sasa hivi Carlos, manake what will happen nikikosa, umeelewa eh?
Ni kweli dili la kwenda Yanga. Ndio, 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 ndio.
Sijataja tena. Umeona?
Endelea.
Kwa hiyo ilibidi sasa Carlos aingie kwenye biashara kwa staili hiyo.
Ndio, ndio, ndio. No.
Otherwise asingekuwepo kwa sababu deal ya Simba ilikuwa straight na ilikuwa negotiated. Si unaelewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo baada ya sasa kuingia formally, bwana sasa now you are in, na yeye alisema mimi interest yangu sana ni kusaidia. Mimi napenda mpira, napenda maendeleo, natamani kuona ukiendelea kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nafanya hivi, mimi hata usiponilipa mimi niko tayari. Baada ya ile negotiation Carlos aliondoka, nini nikabaki na Kibu, umeelewa? Tukawa tunaendelea kuongea mambo mengine, there are other mambo ambayo tunaongea. Akaniambia kaka, mimi nimeona tuliweke hivi, acha sije nikamkataa, akaniwekea chuki, akanichukia au kanini, sababu ni yake njema, acha tufanye naye kazi, mimi nitampa chochote kitu tukimaliza biashara, kwa sababu hakukuwa na formal agreement baina ya Carlos na Kibu Denis.
Okay. Oh.
Umeelewa eh? Hata ya maneno ya mdomo tu kwamba nakusaidia utanilipa hiki, kulikuwa
Sawa. Yazid, sasa maelezo kiukweli umeelezea vizuri sana na hata ambaye anatusikiliza amejua namna ambavyo nyie wawili mnamsimamia Kibu Denis. Maana lazima tuanze hivyo, alafu sasa tutazame sasa haya mambo mengine. Mkataba wa Kibu Denis na Simba, nani aliusimamia?
Mimi hapa ndio 100%.
Uliusimamia kwa 100%. Okay, baada ya kusaini Kibu Denis, mazungumzo yenu yalikuwa yapi na Kibu Denis? Kusalia kwa wekundu wa Msimbazi kama mtumishi wa klabu ya Simba na hili dili la nje Ulikuwa unalifahamu safari ya Marekani, ulikuwa unaifahamu na hili dili la Norway?
Okay. Baada ya hii deal hadi tunamaliza na saini kandarasi mpya, maana yake alikubaliana na hilo, na kwa sababu kila alichokitaka alikipata kwa stahiki ile ile ambayo alitaka akalizika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile intention ya kubaki ilikuwepo.
Kabisa.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Lakini Kibu ni mchezaji ambaye ana ndoto zake kubwa sana za kwenda kucheza Ulaya. Hata kabla ya kusaini Simba, mimi ni mshauri sana tupe hizi dili nyingine asaini Simba. Lakini alikuwa anataka, alitamani hata aende hiyo Egypt, mradi tu atoke out of Tanzania, akakutana na challenge mpya.
Yeah.
Lakini mimi nikamwambia hizi dili bado hazijakuwa kubwa, ziache, saini Simba. Kwa hiyo ilivyokuja kabla ya Norway, Marekani, muulize pia kuhusu Marekani.
Yeah, ndio.
Marekani, safari yake Marekani naijua mwanzo mwisho, na mimi ndio nimeandika barua, mimi ndio nimemsaidia kutafuta visa, mimi ndio nimetafuta watu wa visa, ubalozi tumeenda wote, mimi namsubiri nje, yeye yupo ndani anamaliza appointment kila kitu.
Oh.
Tena Mungu alijalia tulipata appointment haraka.
No.
Yani within a week tukapata appointment, kwa sababu tulichelewa kufanya ile nani, kwa sababu tulibidi tuombe kwanza permission Simba wakatoa permission, alafu ule muda wa likizo ulikuwa mdogo, lakini Mungu alijalia tukapata appointment haraka na akapata safari.
Ndio. No.
Na barua za Simba mimi ndo nimeandika kuomba ruhusa, na barua za visa vyote zina address ya ofisi yake.
Na baada ya kuwa Marekani alirejea Tanzania hapa.
Yeah.
Baada ya kurudi Tanzania, hii safari ya Norway.
Safari ya Norway mimi ndo sikuhusika.
Oh.
Safari ya Norway sikuhusika na safari ya Norway sijui. And the reason behind it is that Kibu alijua kabisa kama mimi nikijua kuna hili jambo wakati tushasaini mkataba mpya.
Utawaambia Simba.
Only that, kwa sababu mimi pia sinataka hela.
Ndio.
Sasa na mimi siangeniambia angenihusisha, kina najua sawa pamoja na hela huyu hawezi kukubali. Umeelewa?
Ndio.
And in somehow atawaambia Simba, na yeye alitaka kama vile to take risk out of the deal. Umeelewa? Kwa hiyo kwa wakati huo Carlos alikuwa more favorable kuliko mimi. Umeelewa? Kwa sababu yeye anaona hii deal sio kama ile deal Carlos ndo alileta, ile deal ilikuwepo. By the way, umeelewa?
Ndio.
Ilikuwepo. Lakini ameona it's better kufanya kazi na Carlos at this point kuliko na huyu, kwa sababu nikimwambia Yazidu ataambia Simba, na sio tu ataambia Simba, mimi atanikatalia, kwa sababu mimi naangalia upande wa sheria, consequence na athari ya hichi kitu.
Ya, ni kweli.
Nisingekubali, nikamwambia hapana, si kama nakataa kwa sababu mbaya, lakini hii italeta athari kwako mpaka kwa management pia, tunaonekana si watu wa hovyo.
Okay, sawa. Ngoja nimalize kwa upande wangu. Mkataba ambao mmesaini na Simba, kuna kipengele ambacho kinampa fursa Kibu akipata timu Simba wako tayari kumwachia?
Kipo. Lakini mpaka Simba wakubali.
Okay.
Yaani akipo direct, akipo automatic, kwamba kipo absolute. Akipata tu timu akiweza kulipa ile pesa kwenye buyout clause, he's out.
Ndio.
Akipo hivyo.
Okay, sawa.
Lazima kuwa kuna mutual consent ya pande zote mbili za mkataba.
Yeah. Sasa uwanja uko wazi hapa bwana, maswali yaendelee na Yazidu ili tuendelee.
Yazidu, buyout clause ya Kibu na Simba ikoje?
Aisee, siwezi kuelezea figure. Kuna kiasi pale in terms of dollars anatakiwa kilipe. Lakini
Inatajwa bilioni 1.5.
mimi nimesema siwezi kuelezea figure. Hao wanataja hizo ni vumishi.
Okay, sawa. Sawa.
Sio afya sana kuzungumza hizo numbers.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna hicho kiasi kinatakiwa kilipwe, lakini not only kilipwe, kitu muhimu sana ni consent. Wakishakuwa ready, wakishakubali Simba sasa, okay, rudisha hela yetu tuliolipa, pay as hiyo buyout, sababu tayari umeshalipwa services na hujaanza hata service.
Ndio.
Return our money, alafu ulipe hiyo hiyo amount ilikuwa kwenye buyout clause, then you are off to go, ndo atamrelease.
Ndio.
Na ukitazama hili jambo linavyokwenda, kwa sababu sasa umeshakuwepo kwenye mpira na unaelewa haya mambo yanavyokwenda, kwa mtazamo wako, ukiachana tu na utaratibu, mtazamo wako kwa jambo la mteja wako anavyokwenda, unaona safari yake inaelekea wapi? Kwa sababu sasa hayupo na wewe uko Tanzania, yuko Norway.
Naona kama safari yake inaelekea wapi? Yaani safari yake ya mpira au safari yake?
Ndio dadili, kwa sababu tayari amesaini huku na mchezaji tena yuko kwingine.
Samani, niongeze swali lingine hapo hapo. Najua tunaweza tukawa tunamchosha mgeni wetu, lakini kwa relevance ya swali hilo hilo ambacho Unauambia umma hapa ni kwamba wewe hii issue ya Kibu kwenda Norway huhusiki nayo kwa njia yoyote ile.
Sihusiki nayo in any way whatsoever. Umeona sasa ilikuwa
Kwamba unaona unamuona
kwenye hiyo aspect, unajua faults are faults. People are not perfect. We
Makosa ni makosa na binadamu sio mkamilifu.
all make mistakes. Umeelewa?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo sasa kilichotokea, mimi siwezi kumhukumu mchezaji, umeelewa? Of course kila mtu anaona kwa jicho lake la mpira na jicho lake anaona kuna makosa. Na mimi siwezi kuyakataa na admit makosa yapo. Ndio maana hata kwenye one of my interview nilizofanya earlier nimeomba radhi. Umeelewa? Nimeomba radhi kwa Simba na kwa fans kwa kile kilichotokea kwa mchezaji. Kwa sababu unajua sometimes shauku ya kufanya kitu inaweza ukawa obsessed, usifikirie hata vitu vingine, hata consequences.
Yeah.
Ukawa too much induced na hiyo fact au hiyo power hiyo ya kwamba mimi nataka tu hiki na unasahau vitu vingine around, umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema tu kwenye hiyo point yako ya ninachoona future yake, sioni kama future yake inaharibika kwa sababu mimi nawaona Simba kama ni wazazi wa atakaporudi mchezaji.
Okay.
Of course atapata adhabu kulingana na policy na zile guidelines kwenye mkataba, kuna code of conduct zile za nini, watamwadhibu as such.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Sio kwa kumkomoa kulingana na vile, kwa sababu lazima utabia consequences. Lakini baada ya hapo tutafanya mazungumzo na klabu kuomba msamaha, of course na mchezaji na yeye lazima aombe radhi. And then Simba wako tayari, hawana shida na mchezaji kwamba sisi tunamchukia to such extent, au wale ni walezi, mtoto kakosea, kama utamchapa kidogo, haya ataendelea kulea.
Haya, sawa, mtoto utamchapa hapo. Hansi, kama una swali, hauna swali. Kibu sasa yupo Norway, unawasiliana naye na katika mawasiliano hayo anasemaje maendeleo yake ya majaribio?
Mimi ever since Kibu alivyoondoka, nilisemaga kwenye ile interview mara mwisho ilikuwa ni 2 days before hajaondoka hapa airport, ndio mara mwisho kuwasiliana na Kibu.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa sijawasiliana naye na yeye hajanitafuta. That's because hajanitafuta kwa sababu ile namba yake alikuwa anatumia mwanzo, either ameweka pending au ameibadilisha. Sasa hivi mimi sina direct communication na Kibu kwa sababu ya hii deal ya Norway, lakini najua atakaporudi tutawasiliana na tutaonana, tutazungumza those.
Okay.
Na hata nikikutana na hata akinitafuta ikiwa bado yuko Norway, nitamwambia the same kwamba bwana, itakiwa tufanye 1 2 3 4 5.
Yeah.
Mkali wa Dimba.
Yeah, tumalize malize.
No, mimi nataka kama kutoa ushauri kwa Bwana Yazid ambaye yuko hapa
Ndio. Yeah.
na ambaye anatusikiliza, kwa wachezaji wetu na sisi ambao tunakuwa nyuma ya wachezaji.
Naam.
Mimi pia ni mmoja wa watu ambao nimewahi kusaidia wachezaji hawa wa Kitanzania kwamba bwana, unampeleka mchezaji pale kama wanavyofanya hawa, lakini tunafanya makosa makubwa sana Yazidu.
Na ni kweli
Na wewe pia kwa sababu umekuja hapa na lengo pia ni kusaidiana. Kosa namba moja ambalo nyinyi mmefanya, wewe mwenyewe, lakini pia hata Carlos na mimi hapa na wengine ambao wanatusikiliza na wamekuwa nyuma ya wachezaji wa ndani hapa, hakuna agreement yote tunayofanya na hao wachezaji. Hii inasababisha wakati
kwenye makaratasi.
na hili linapaswa kulazimishwa kufanyika
Manake yapo makubaliano ya mdomo na kwenye makaratasi.
ya mdomo. Sasa unajua kwenye mdomo mkali mtu ataongea na wewe, ukiangalia kwenye hili Kibu kuna wakati alikuwa anakosea, anaongea kule na mastermind, wakati walianza naye huku hapati nini?
Kabisa, kabisa.
Hapati taarifa. Leo huyu ampati kwenye simu, kumbe uwezekana anaongea na nani?
Ya. Na Carlos.
Na Carlos.
Ndio.
Na mimi ile limewahi kunikuta, nimewahi kumchukua mchezaji mmoja, sitaki kumtaja jina, nikampeleka Pamba kule. Kijana alivyosaini ile saini wamfika beba kakumbatia fedha kwenye tumbo kabisa. Akanambia nitakucheki, unaona? Akazima simu akapotea. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo tunapaswa kutengeneza mfumo mpya ili mnaowasimamia, kwa sababu mnachukua muda wenu mwingi, unatengeneza mikataba hiyo kisheria, kunatakiwa kufanyike makubaliano, hata kama mtalipwa hii 40%, hata kama ni hiyo hiyo 10, lakini at least tuwe na makubaliano ambayo leo Yazidu akija hapa tunaona ni official msimamizi wa mchezaji.
Na Juma, hicho unachokizungumza, hata mimi pia kuna mchezaji nilimpeleka Kagera Sugar.
Kwa sababu
Tulikubaliana haya haya makubaliano ya mdomo, tunafanya makosa, lakini angalau kidogo kijana yeye alinitumia 100,000 bwana.
Ya mdomo. Mimi yule alinitumia 20,000 akasema nyingine nitakucheki, ngoja niko busy. Akaenda mazima. Kwa hiyo Yazidi.
Sasa kesi yangu tofauti. Mimi in terms of maslahi sina shida na mchezaji.
Ndio.
Nilipa accordingly.
Ndio.
Vile vile ambavyo tumekubaliana kwa mdomo, amenilipa, na mimi nina makubaliano na Simba pia ya agency, kwa sababu wanajua mimi ni manager wa mchezaji, na mkataba nao Simba wa makubaliano ya
Yeah, wanakulipa.
Yeah.
agency fee. Wamenilipa. Kwa upande wa Simba mimi nilisecure kwa sababu tuliingia kabisa mkataba. Bwana, mimi na huyu nasimamia huyu mchezaji nitakaposaini, nitakapoweza kufanikiwa kumbakishia mchezaji Simba hapa, mimi my pays ni hivi.
Ndio.
Basi wakasaini, na kweli mchezaji alipolipwa stake zake na mimi stake zangu nimelipwa. Na kitu kimoja nasisitiza
Na agency.
Ndio.
kuhusu malipo, kuna taarifa zilikuwa zinaendelea mtandaoni kwamba mchezaji hajalipwa ndio maana kaondoka, kuna madai anadai labda ndio maana kaondoka, ndio maana kaenda huko, si yani anaona kuna possibility ya kuvunja mkataba.
Ndio.
Hakuna malipo ya aina yoyote ambayo yalibaki kwa Kibu ambayo hajalipwa, stake zake zote zililipwa on the same day of sign.
Kwa simu.
Bwana, tunahitimisha mahojiano yetu, lakini mwisho kabisa taarifa ambayo nimeipata kwamba mlikuwa na kikao na Simba hivi karibuni baada ya kutoa barua ile ya onyo, na Simba inaonekana wapo tayari kumpokea Kibu Denis atakaporejea.
Of course Simba wako tayari kumpokea Kibu Denis and a lot will have to go on kwa sababu kuna mazungumzo yataendelea, especially kuhusiana na hicho kilichotokea, onyo kama kutakuwa na adhabu, lakini endelea kufanya effort za kubembeleza na kuiomba klabu iweze kumsamehe mchezaji kama mzazi.
Ndio. Bwana,
Lakini hawana shida ya kusema kwamba watamsusa au watamkataa mchezaji. Mpaka leo hii ni shauku ya uongozi wa Simba kumpokea mchezaji.
sawa. Evans anamaliza, ana swali hapa.
Kuna kitu nataka kujua.
Ndio.
Ikitokea hiyo deal ya Kibu huko Norway imetiki, maisha yanakuwaje kati ya Kibu na Simba?
Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nataka nikielezee kwa uchache. Najua muda umeisha, lakini kuhusiana na hii, kwa sababu hawa wamefanya wanaita unauthorized approach of the player, umeelewa?
Ndio.
Hawa hii club ya Norway, umeelewa? Hata kama wao wametuma invitation letter, wameongea na mchezaji moja kwa moja, they were supposed to make a due diligence, yani kufuatilia kwamba sasa, je, huyu mchezaji ni mchezaji huru au anamilikiwa na club?
Yeah.
Kuna mifumo ya FIFA ipo kwenye system, walitakiwa wacheki huyu ni registered player, professional football player, kishacheza mpaka Champions League Africa, anacheza national team. Wao walitakiwa wacheki kwamba huyu ana belong to, lakini wame ignore. Kwa hiyo it seems like hii club ya Norway imefanya intentional approach, intentional unauthorized approach of the player, ambayo ni kinyume na kanuni za FIFA.
Yeah.
Kanuni namba 18 inakataza na inasema kanuni 18 kanuni ndogo ya 3, na imeweka adhabu kwa klabu ile ambayo inafanya unauthorized, sababu sio mambo ya kimpira, lazima ufanye mazungumzo na ile klabu. Hawakufanya. Kwa hiyo mimi sijui mind of Simba sasa hivi inawaza nini kuhusiana na ile klabu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo to answer you, siwezi nikakwambia Simba moja kwa moja ikija ile ofa sasa amefaulu try wataikubali. Nitakuwa sasa nawazungumzia Simba.
Yeah.
Lakini nimekupa picha uone kwamba walichokifanya tayari wameshawa provoke Simba.
Yeah.
Kwa hiyo you don't expect Simba wakubalia. Umeelewa? If at all watawakubalia itakuwa ni uungwana wa Simba.
Sawa, yani kwa maelezo hayo Kibu Denis hawezi kucheza Norway mpaka maridhio ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bado tupo na wewe Yazid, shukran sana bana. Bila shaka tuungana kwa wakati mwingine tuweze ku